Niliitwa babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo ufati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini lazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini yanapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla hujaperuzi kurasa kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upigwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Stareti hawezi pita njia 109 Rondo. Ghafla mbaya Simba alikimbia kuti la mnazi.
E bana, tuko na mkongwe Inspector Haruni Babu mwenyewe ambaye ni kutokea TMK Temeke, amekuja leo kutusanua kuhusiana na ujio wake mpya anaoanza nao mwaka 2025. Ana ngoma mpya lakini amejipanga, ikiwa ni video ambayo tayari yeye mwenyewe ameiandaa kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake. Yako mengi aliendelea mitandaoni, ikiwemo issue ya yeye kumpiga mtoto wake baada ya kumkuta studio. Video ilisambaa, tuliiona. Ana kipi cha kuzungumza, lakini ukiachilia mbali hilo, kuna mengine mengi ambayo yanamhusu yeye, yanahusu wasanii wenzake. So tutamsikia hapa hapa.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo ni rasmi nimekuja kwa ajili ya kuongea nanyi, lakini pia nategemea habari ziwafikie. Slogan yangu ya mwaka huu nasema habari ziwafikie kwa sababu ya chini ya jua yanaongelewa mengi. Watu wamekuwa wakidadisi mengi sana kuhusiana na sisi ambao tumefanya mziki nyuma kidogo kwenye music industry, kwenye kiwanda cha mziki huu wa kizazi kipya. Kwa nini leo kila legend akija anaahidi alafu atekelezi kwenye viwango vile ambavyo sisi tunaona kwamba vinaendana na ushindani wa soko? So kikubwa zaidi inajulikana kwenye biashara yetu ya mziki sasa hivi investments imekuwa kubwa zaidi. Lakini kama haitoshi, kuna wadau ambao wanaguswa sana na sisi tuliofanya mziki nyuma kidogo. Wadogo zetu hapo kwenye industry wanafanya vizuri sana, lakini pia kuna watu wanahitaji kuona ladha zetu, wanahitaji kuona ile mitindo ambayo tulikuwa tunafanya, wanahitaji kusikia rap katuni, wanataka kuisikia jinsi tunavyodadavua mlembo na au tunavyomtaja, tunavyomzungumzia binti wa geti kali ambaye amezimiwa na mtoto wa Uswahilini. Rumors zilikuwa nyingi mtaani, kuna habari ili trend kidogo, ndio maana nimeongozana na mdogo wangu mwanangu, lakini ni kama rafiki kama mdogo wangu, lakini ni huyu second born. First born anaitwa Aniri, yuko kwenye shughuli zake, lakini huyu ni wa pili kuzaliwa kati ya watoto wangu. So leo nimekuja kuliweka sawa na hilo jambo pia, kwa sababu kuna video fulani ilileta sintofahamu, lakini Nasri mwenyewe yuko hapa mwenye amani na furaha tele. Au unasemaje jembe langu? Imeisha hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi nimewaletea Januari to December. Huwa nimekuja kuwakilisha legendary wenzangu, legends. Kwa sababu huwa wanatusema kwamba bwana, sisi tukitoa mziki tunakaa labda sana, hatufanyi tena na tena na tena. Lakini nawaahidi sasa hivi nyuma yangu pia kuna watu wameniwezesha, wadau ambao wanapenda hii sanaa isonge mbele na wanataka kufanya investment pia, waone burudani zetu ambazo zile walizimiss, walimiss vitu ambavyo tuliwahi kufanya huko nyuma katika mziki unaoishi. Yeah. Kwa hiyo nimewaletea Januari to December. Januari to December ni wimbo ambao nimefanya, nimemshirikisha JMO. Wimbo nimefanya na producer mtayarishaji anaitwa Sijamoka, studio inaitwa Chimbo Inc. Kwa hiyo tumechapa video na vijana wa Anskana. Kwa hiyo wimbo tunauachia rasmi kuanzia kesho, utapatikana kwenye platform zote za social media, lakini kama haitoshi kwenye platform zote za social network huko mziki wetu utakuwa unapatikana. Na huu ni mwendelezo kwa sababu nimeandaa project yangu mpya. Mimi natengeneza album. Make kila mtu akija anasema EP EP. Mimi naona mashairi yako mengi, na kama mnavyofahamu nyimbo za sasa hivi zimekuwa fupi fupi. Kwa hiyo nina uwezo wa kusema na release hata kwa mwezi mmoja album 3, 4, 5, na uwezo huo. Lakini kwa sababu ya kukizi kiu ya watu tumechagua ile krimu ambayo tunaona inaenda kufanya na watu watapata burudani na watampata yule inspector ambaye wanamtarajia. Tumepata nyimbo 12 ambazo tutaanza na video ya ngoma 4. Ngoma ya kwanza nimeamua kuachia Januari to December. Kwa nini Januari to December? Mimi as Inspector Harun nazungumzia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6.
Jmo ataelezea kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12. Tunaelezea matukio ya mwaka mzima. Nyimbo itakuwa up to date na ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza na ukaendelea kuisikiliza. Tumeamua kuirelease kwenu waandishi. Simkatazi kuwa na talent ya kufanya chochote kile kwenye familia yangu, isipokuwa alini surprise kidogo kwa sababu tulikaa kama familia na yeye mwenyewe anafahamu. Kwa Tita Chua naendaga naye, kwa hiyo ile ilikuwa kama surprise, mimi sikutarajia kumkuta pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kimya kimya. Kwa hiyo kama baba ikabidi ni uvae ubaba kwa dakika kadhaa, lakini si kama ambavyo imeandikwa kwamba labda nilimpiga ama yani kupitiliza au nikamjeruhi au nini. Of course nilipanic kama mzazi, lakini baadaye tuliyadiscuss tukamaliza. Na yeye kama mtoto akaona kweli nimekosea, sijamwambia baba, kumkuta mazingira ya studio, ina maana kama alijiiba. Kwa hiyo nikamtia discipline kidogo ili kusudi akae sawa. Sisi tulikuwa tukikosea tunaonywa, kwa hiyo na mimi ilikuwa nafasi yangu kusimama kama baba kumuonya, na ndio maana nimekuwa naye leo hii kwamba lile tatizo limekwisha. Kama asome kwanza, sanaa ipo atafanya, na akipata elimu ya kutosha atafanya vizuri sanaa, hata management yake itakuwa iko strong zaidi ya kufanya bila kile ambacho yeye anaona anaweza kukifanya. Ya uzuri wanaonifahamu sio mtu wa hizo vitu, na wewe mwandishi unafahamu sio mtu wa mambo ya trending, mambo ya kiki kiki kidogo sinaga hayo mambo. Ndio maana unaona 80% ya watu wana trust, lakini huwezi kumlazimisha mtu aamini kile anachoamini, lakini kwangu mimi haikuwa kiki. Mimi naijua game imetutesaje, kwa hiyo nilikuwa nahitaji, na kama nilivyosema awali hapo, situation ambayo nimemkuta nayo mimi simkatazi, yeye anafahamu, kwa sababu wakati yuko primary kabla ya secondary alikuwa anakuja na ni surprise anafanya vitu kama hivyo, alafu baadaye akaja akaacha. Nasri ana vipaji vingi, wanaomjua kina Sogi baba zake wadogo wanajua ni mchezaji mzuri sana wa mpira, lakini tukawa tumediscuss kama familia tumtafutie academy ya kwenda kucheza mpira, apate scholarship nje. Mengi tumeyadiscuss yako ndani ya kifamilia. Sasa nilipomkuta pale kidogo alini misunderstanding, kwa hiyo ikanipa kidogo kama ogofio ambalo lilipelekea mimi kupata jazba. Lakini baada ya pale alikuja babake mdogo Prince Dully Sykes pale pale studio tukayamaliza, kwa sababu ni kipenzi cha wasanii wengi wanamfahamu vizuri, kwa hiyo si shida hiyo. Kiukweli hatukufeli, lakini kwenye situation ya maisha huwezi ukazuia maamuzi ya mtu mwingine. Baada ya ile project tulifanya ngoma mbili, ambayo moja tulifanya video. Kama nilivyosema, kuna watu ambao wadau wa Temeke walikuwa wanapenda hii chemistry, lakini baadaye ikaja mwenzangu akawa ameitwa kwenye project nyingine ambayo kiukweli kama ile project nyingine ilikuwa na maslahi, mimi sikuwa na sababu za kumzuia mdogo yangu Saa Juma Nature asiende kufanya hiyo project nyingine ya TNC. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nikampa ruksa, nikamwambia bwana, mwanangu wewe nenda, kwa sababu kule pia ni sehemu moja ya unaweza kuingiza income kubwa na huku pia ukaingiza. Kwa hiyo nenda kafanye project hiyo. Hatuwezi tukachanganya vitu viwili kama unavyojua. Kwa hiyo alienda wakafanya ile project, baadaye akarejea ili tuweze kuendelea na hii project yetu ambayo tuliacha ya Mzee wa Busara Part 3. Maana ina original version alafu ina remix. Hii ni remix ya pili tulitoa nayo. Kwa hiyo project ile hipo, haiingiliani na project ya Inspector Harun Babu as a solo artist. Ile ipo kabisa na inaendelea, yani sema mwenendo wake kidogo umekuwa mdogo mdogo kwa sababu ya mimi nilipata mwekezaji ambaye ameamua kuwekeza kwenye muziki wangu ambaye ndo tunaenda naye kwa spidi zaidi. Kama mnavyojua muziki sasa hivi unahitaji uwekezaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo project ile ipo kama unavyosikia, pia kuna show ya TMK ambayo imetuunganisha watu wote ambao tuliwahi kufanya muziki Temeke. Kwa hiyo unaona kama ule umoja haujasambaratika bado. Kwa hiyo nawaahidi kwamba ile project itaendelea, lakini kwanza mimi nafanya hii ya Inspector Harun Babu ambayo tayari ilikuwa iko mezani.